Kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akipigiwa simu na wakosoaji wake wa kisiasa na hata wasiri wake kumtaja yeye aweze kuweka wazi kuhusu mrithi wake ambaye ataweza kumrithi kisiasa, kwa kuwa muda huu uzee umeweza kuweka hofu katika chama hicho cha ODM, na inaonekana wazi kuwa waziri mkuu huyo wa zamani Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kuweka wazi ni nani ambaye ataweza kumrithi kisiasa leo hii katika jiji la Nairobi, akiwa katika afisi zake akiwa na mahojiano na gazeti la Sunday Nation, ameweza kumtaja mrithi wake ambaye ataweza kumrithi kisiasa. Kulingana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye ameweza kutaja takriban watu watano ambao wataweza kuwapitisha katika jopo hilo la kisiasa. Wa kwanza ni Kalonzo Musyoka ambaye ni mkuu wa chama cha Wiper. Pia ameweza kumtaja mgombea mwenza wa zamani Bi Martha Karua kama watu ambao wataweza kuwapa nafasi ya yeye kumrithi. Wengine aliyowataja ni aliyekuwa gavana mkuu wa kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Hassan Joho, aliyekuwa gavana ya kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ambaye pia ni kiongozi mkuu wa chama cha ODM. Na mwishowe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi ya kwamba hataweza kuchagua vyama vya kisiasa kwa kuwa ameweza kumchagua mkuu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Pia huenda akawa mrithi wake katika siasa za mwaka 2027. Je, maoni yako ni yapi kuhusu watano hawa ambao wameweza kuchaguliwa na Mheshimiwa Raila Odinga kuwa mrithi wake katika uchaguzi ujao nchini Kenya? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako na uweze kusubscribe. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.